Wengi wanaingia kwenye mahusiano, mastaa mbalimbali wanaingia kwenye mahusiano, lakini yanakuwa hayadumu. Nataka nifahamu kwanza sababu ambayo labda unahisi, alafu nitakuja kwenye pointi ya msingi.
Okay. Kitu ambacho nahisi kwanza kutokuwa tayari. Yeah. Na utaona watu ambao wameishi katika mahusiano ya kawaida muda mrefu wakiingia kwenye ndoa wanaweza wakadumu. Wapo mastaa ambao wanaodumu. Lakini kikubwa kinachofanya ndoa zivunjike, watu wanakuwa hawapo, wote wawili hawapo tayari, ama hata mmoja hajakuwa tayari. Yani kwamba unatokea tu mwanamke mmekutana, mpendana ghafla yeye kwenye ndoa. Kwa maana hamjui misingi ya ndoa, hamjui nini maana ya ndoa, hamjui umuhimu wa ndoa. Kwa hiyo hamkujiandaa kujua chochote kwenye ndoa, nyinyi mchokurupuka kuoana basi. Kwa hiyo vitu vingi vitawashinda mle. Umeelewa? Kuna mwanaume ataona umuhimu wa kupangiwa muda wa kurudi, hataki. Umeelewa? Labda mke wake anatamani hivyo. Mke wangu, mume wangu, naomba fanya kazi zako saa 2 rudi nyumbani. Mtu hataki kuishi hivyo. Kwa hiyo tayari hilo linakuwa ni tatizo. Labda walikuwa wanaishi kila mtu na simu zake, wakati mwaoana baba mwanamke anaweza kuwa na kiherehere cha simu. Tayari inaharibu mahusiano. Yaani kuna vitu vingi. Pengine mwanamke kabla hajaolewa alikuwa msafi kila wakati, makeup nini, anakutana na jamaa hotelini. Washaoana huko nyumba moja, mtu analala na dira lake, anaamka na dira lake. Yaani hajui hata maana ya kuoga, kusafisha nyumba hivyo. Kwa hiyo unakuta vitu vingi vinakuwa vinatokea kwa sababu ya wao kutokuwa tayari kujiandaa kwenye ndoa. Yeah.
Nilipitia komenti yako ambayo uliweza kuiandika baada ya ili sakata kutokea kwa mtoto wa Kajala ambaye anafahamika kama Paula, na wakati naisoma ile caption yako unagundua kabisa huyu alichokiandika hapa ni mzazi na anaelewa kitu gani ambacho kinatokea. Kwanza, baada ya kuona hizo stories zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, wewe kama mama, what is your take? Kitu gani ambacho kilikuja haraka haraka kwenye akili yako?
Nilitamani kuwasaidia watu waelewe. Yeah, kwa sababu kwanza niliona mwenye nani anashambuliwa Kajala, mtoto wake anashambuliwa, alikadhalika Rayvanny, lakini ukiangalia Rayvanny na hawa Kajala na mwanao alikuwa anashambuliwa sana, hasa Kajala. Mimi ni mzazi bana. Hakuna hata mtu mmoja anayeombea mtoto wake apate matatizo, kiukweli kabisa hakuna. Wala yeye hawezi kuthubutu kumpanga mwanae afanye skendo kama ile, na uhakika kabisa hakufanya hicho kitu. Kwa hiyo kwanza nilivaa jinsi yale yanayoyapitia, machungu yanayopitia. Pia yani stress ile aliyoipata kwa ghafla kama mzazi. Tatu, kupokea yale mashambulio kwa wakati yeye mwenyewe bado hajajua nini cha kufanya. Kwa hiyo nikaona kwanza nizungumze kidogo, kuna watu wanaweza wakanielewa, wakapunguza kwanza ukali wa maneno na wakajaribu kutumia njia ambayo pengine mimi nitaitumia kwenye kushauri. Kwa sababu mimi nilijaribu kumzungumzia kila mtu, kama uliona caption yangu. Nilimzungumzia Kajala na malezi yake, nilimzungumzia Rayvanny, nilimzungumzia Hamisa, nikazungumzia na Paula, kwa sababu wote hawa ni watu wazima na wote wana akili. Paula mimi nikisema ni mtu mzima kwa sababu umri aliokuwa nao mimi nilikuwa tayari na watoto wawili. Nasikia na miaka 20 sio 21, sina uhakika, nimesikia tu. Kwa hiyo umri aliokuwa nao yeye tayari mimi nilikuwa namiliki nyumba na yani niko ndani ya maisha ya mahusiano na ni mke wa mtu. Kwa hiyo si kwamba ni mdogo sana, ana ufahamu, ana ufahamu wake mzuri tu. Kwa hiyo anauelewa na anajitambua yeye ni nani na anatambua mama yake ni nani. Kwa hiyo kitu cha kwanza, yeye kama yeye binti alitakiwa angalie heshima ya wazazi wake. Chochote kibaya atakachokifanya wazazi wake atachukuliwa vipi? Na ndicho kilichotokea kwamba wameumia sana wazazi wake na wamebebeshwa lawama sana wazazi wake, kwa sababu wao binafsi walikuwa wanaona wanampa uhuru mtoto mwenye uelewa. Kumbe binti mwenyewe alikuwa anautumia vibaya uhuru wake, kitu ambacho nikamwambia na Kajala. Kwa hiyo ajifunze kupitia yale mapungufu, kumwacha binti vile anakuwa huru, anafanya chochote, anatoka na watu wote, ili jambo isijirudie. Leo tumeona watu wana kiss, kesho tutakuja kuona vitu vya ndani zaidi ambavyo sidhani kama yeye ataendelea kuvipokea vitu kama hivyo akiwa kawaida. Mwisho wa siku unaweza kukuta mzazi ndio kachukua maamuzi mabaya zaidi. Sasa ili hili lisije likatokea tena, anatakiwa abadilishe mfumo wa maisha aliyokuwa anaishi na binti yake.
Kama uhuru ulikuwa mwingi sana, masimu kwa sana, basi ajaribu kuona kwamba binti yake muda mwingi anakuwa anazungumza na kina nani kwenye simu, kwa sababu uwezekano huo upo wa mzazi kujua, na ni haki yake pia kuchunguza hivyo vitu. Nafikiri pengine angejua siku nyingi kwamba Paula na Rayvanny wana mahusiano gani, siku nyingi, kwa sababu mimi naliamini sio jambo limetokea tu siku ile. Watu walikuwa na connection muda mrefu, na lile siku ile ilikuwa kama hitimisho.
Nilikuwa nataka kuja hapo hapo kwa sababu kwenye caption yako uliandika kwamba kwa sababu mpaka kufikia Paula anamuita Rayvanny daddy na nini, wewe uliona kabisa kwamba huenda ilikuwa sio mara moja au mara mbili.
Of course ni hivyo, kwa sababu kikawaida yani huwezi kuniambia Paula, hata kama Paula nani Rayvanny ni star, huwezi kuniambia mara moja tu, ukiangalia ile clip mara moja akamzoea vile. Yaani mara moja tu kafika hatua akakubali kukisi, sijui kaja kamkalia mbele yake, yani anamtizama usoni kwamba unaona kabisa yani ni mtu kamzoea, kwa sababu anamtizama kwa hisia. Yani ni mtoto wa kike, unajua anamtizama kwa hisia za mapenzi. Ni kwamba anajua anachokifanya, kwa sababu kama hajawahi kufanya chochote kibaya, kwanza mtoto wa kike anakuwa na aibu, hawezi kumface mwanaume hivi usoni hata siku moja akamtizama. Na vile vile kama hajawahi kutana naye hawezi kuwa na confidence ya kumkiss kabisa kabisa, hawezi. Na pia kama hajakutana naye hawezi kumpa mtu jina. Na mkupaje nani wewe? We nani yangu? Mpaka na leo tu nimekuona leo inakupa jina na kuita daddy. Hata sio kweli. Kwa hiyo nilichokuja kukiona ni kwamba hawa watu walikuwa na connection muda mrefu, aidha hiyo ya mawasiliano tu au hata ya kukutana. Lakini hili limekuwa bahati mbaya, labda pengine limetayarishwa ili la kushutiwa video, pengine limeandaliwa tu ili kuhakikisha labda kwa kumuumiza mtu fulani au tu kumdhalilisha yeye mwenyewe Kajala na Paula. Kwa hiyo lakini kikawaida mimi nimeona ni watu ambao wanafahamiana, na kama vile mimi sikutaka kuziba ukuta wala kuweka panzia, nimeibomoa tu wazi. Na nafikiri watu wazima wenye uelewa wataelewa point yangu nilikuwa na point nini. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mama mtu kwa sasa asiruhusu tena vitu kama hivi vitokee. Ajitahidi kuwa busy na mtoto wake. Ni mmoja tu, sidhani kama anamshinda. Jaribu kuwa busy na mtoto wake. Na naamini akiwa mkali basi hawezi kumshinda. Na akiwa na misimamo basi binti yake hawezi kuvunja misimamo yake. Ni lazima iwe hivyo kwa kujistiri yeye. Kuna leo na kesho. Akiwa tayari kuyaachia maisha ya binti yake sasa hivi, baadaye atakuja kujuta, kwa sababu mwanawe atapoteza kila kitu. Kwa sababu baadaye anahitaji kuishi, kuwa na kazi, kuwa kwenye ndoa, mahusiano na yeye kuzaa. Kwa hiyo akishakuwa na jina baya sasa hivi katika umri huu, basi baadaye itampa wakati mgumu sana kupata mtu aliye sahihi. Umeelewa? Ndio kila siku atakuwa anapata watu hawaeleweki, akakosa watu wa muhimu kwa sababu hawatakuwa tayari kuoa mtu ambaye tayari alikuwa na skendo toka akiwa binti mdogo. Alikuwa anajitoa kwa wanaume toka akiwa binti mdogo. Hamna mwanaume mwenye uelewa atakubali. Kwa alinde hili lisije kutokea likamharibia mwanae akakosa mtu sahihi, akakosa mwanaume ambaye pengine ni wa ndoto yake, kwa sababu hili lipo likapita, likaja lingine likapita, lakini nani anasababisha? Wazazi watakuwa ndo watu wa kwanza kuwalaumu. Watakuwa wameshindwa kumdhibiti binti yao, lakini wao wakiweza basi watamtengenezea maisha mazuri. Kumbana mtoto sio kwamba unamnyima uhuru. Kumbana unambana kwa vitu ambavyo yeye hastahiki kuvifanya, hastahiki kuvijua. Sio kwamba eti mimi siwezi kuishi kumbana bana mwanangu namwachia uhuru, hapana. Watoto wa Kiafrika ni wapumbavu, sio kama wazungu. Mzungu mtoto miaka 3 anaelewa paka ndoto yake. Anaelewa akiambiwa no no. Lakini mtoto wa Kiafrika anaweza kutoroka. Tunasikia watu wanaruka madirishani anaenda disco. Mtu anaingiza analata na usboy humo ndani, anaweza kuingiza mwanaume wake. Kama mama mtu mzima ana mumewe na anaingiza mwanaume ndani, watoto watashindwa. Yaani hao ndo wanawake wa Kiafrika, kwamba hata mke ndani Mwafrika ni wachache sana ambao wenye uelewa wanajichunga wenyewe. Lakini wanawake wengine jina mke kubwa limeolewa lakini bado anataka kuchungwa na mwanaume, kuongozwa kwa kila kitu. Kwa hiyo hata watoto pia, mtoto wa Kiafrika ukimchekea umekwisha kiukweli kabisa. Yaani kitu cha kwanza atakachokimbilia kwenye mahusiano, kwenye starehe ambazo zitakuja kukupa wewe mama mtu wakati mgumu, na yeye pia atakapoamua kutulia Sasa natulia, nataka niolewe. Hakuna muoaji, hakuna. Kwa hiyo mama ajaribu kumtengeneza mtoto wake awe ni mwanamke anastahiki heshima na maisha yoyote yale mazuri. Yeah.
Kara, hapo kwenye malezi, moja kati ya kitu ambacho aliwahi kukisema baba ya mtoto ambaye ni P-Funk, aliamua kumwachia mama yake ya Kajala aweze kumlea Paula. Unahisi hii inathibitisha kwamba mwanamke hawezi kumlea mtoto wake peke yake bila kuwa na nguvu ya baba?
Kaka, nina watoto watatu. Tena toto la kwanza ni bonge la toto. Nikisema toto maanake mkubwa. Akisema ananikamata nikung'uta na nikung'uta mpaka nakufa. Sawa? Na ni wa kiume. Wa pili ni wa kiume na mtoto wa tatu wa kike anachipukia sasa hivi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hawa watoto wote kila mtoto ana tabia yake. Lakini mama, unawatreat vipi watoto wako? Lakini si kwamba eti kukosa baba ndani ya nyumba ndo hakuna uwezi unashindwa kulea watoto. Kwa sababu mwisho wa siku mtoto anatakiwa ajue kuna kukosa, kuna kupata. Cha kawaida hicho. Hata kama baba yake anacho, kama anacho basi ataenda akale kwa baba yake, akirudi hapa tukubaliane tunalala njaa kwa sababu hatuna. Lazima hayo mazingira ayajue. Lakini kitu kikubwa anachotakiwa mtoto kufundishwa ni tabia, mwenendo wake. Kwa hiyo mwenendo wake hauhitaji baba wala hauhitaji mjomba. Unamhitaji mama zaidi, sababu wewe mama hata ukiwa na baba basi mama ndo anayemuelewa mtoto zaidi. Muwe basi mnakaa mmekata miaka 50 baba na mama. Lakini ukimuuliza baba tabia za mtoto wake haelewi, labda atajua moja tu, lakini mama anajua kila kitu. Kwa hiyo hapo utagundua mtoto wa kike wa kiume mlezi wake mkubwa ni mama. Baba yeye atakachokuwepo kama kukazia, yeye nitamwambia baba yako. Ndio hivyo sana, kosa ndo utalibeba upeleke kwa baba yake. Lakini baba pia hahusiki kwenye malezi, jinsi ya kumtreat mtoto. Atakachojua yeye labda nikwambia msitoke mkarudi usiku. Basi, lakini vitu vingine jinsi ya mtoto kuwa na lugha nzuri, mtoto kuheshimu watu, mtoto kutokupenda kuzungumza na wakubwa, kutokuvaa husika karakta za watu wazima aliyekuwa yeye ni mtoto, kuwa na uhuru sana, kuondoka muda anaotaka, kurudi muda anaotaka, mavazi, hivi vyote viko kwa mama. Kwa hiyo naamini kukosa baba sio sababu ya kumlea mtoto katika mazingira mabaya. Isipokuwa tu wewe unayachukua maisha yako unamvalisha mtoto wako. Yaani hii ni mbaya kwa sababu Kajala ni superstar. Paula sio superstar, ni binti tu kama ninavyozungumza na watoto wangu. Ni watoto tu wako nyumbani, umeelewa? Kwa hiyo alitakiwa amwache yeye kama yeye. Sawa, ni mtoto wa star, hatukatai. Watu wanaishi na watoto wao hivyo, lakini sijui nizungumzeje. Hafanywi mtoto akajiona yeye ni star zaidi ya mzazi wake. Haiki uhuru sana kiasi kwamba anaweza kufanya chochote. Hana anayemheshimu wala anayemuogopa. Hata wastara angetokea mbele yake hapa nikimwambia, "Hey Paula, kwa nini unafanya hivi? Hebu acha." Hawezi kuniheshimu kwa sababu mama yake hakumfundisha hivyo. Umeona? Kwa hiyo ajaribu tusihukumu wazazi wa upande mmoja, yani tukasema labda kulelewa upande mmoja na upande huu umeacha ni tatizo. Hapana. Nasema hivyo kwa sababu mimi nina watoto watatu na ninawalea peke yangu. Huyu mtoto wangu wa kwanza nimelea mwenyewe toka mimba mpaka amekuwa mtu mzima. Sasa hivi ni mimi tu kama mimi. Na nikikuletea hapa nikikwambia kijana yangu kaa siku 3, hautokubali unirudishie. Utatamani ukae naye maisha yako yote. Mkubwa ninasema, yani ni mkubwa mzima lakini yuko yani mtoto amenyoka, anajielewa. Ukiniambia kuhusu mwanangu ana kasoro, itabidi nikae chini nikuulize, ulimvutisha bange, ulimpa kilevi gani mpaka mtoto wangu kawa na tabia tofauti, sababu najua na nimemlea hivyo. Ukimwangalia mtoto wangu wa pili alikadhalika, anajua kabisa mamangu hataki hiki, hataki hivi, hataki hivi. Kwa hiyo anaelewa. Na yeye ukimwangalia unaweza kusema huyu yes ni mtoto. Japo huyu wa pili ana maswali mengi kila kukicha, yeye ni mtu wa kuuliza tu vitu vipi. Umeelewa? Na ananifanya kama bibi yake. Yeah, yani kibaya anaongea hichi bana sio hivi na yani.